Kwenye social media za kanisa la Reality of Christ utakutana na matangazo mengi mengi mengi, lakini tunakuta kuna kichwa pale kimeandika Dunamis. Dunamis ni nini? Ni kitu gani hiki ambacho kimeandaliwa afu kinaitwa Dunamis? Tutapata tafsiri sahihi kutoka kwako.
Dunamis kwanza ni neno la Kigiriki.
Ni Greek word.
Ni Kigiriki, is the Greek.
Okay. Okay.
Neno la Kigiriki ambalo linamaanisha nguvu, yani power.
Nguvu. Oh.
Kwa hiyo ni neno tu kama maneno mengine, lakini maana yake kwa ufupi tu ni nguvu.
Nguvu.
Kwa hiyo kwenye mazingira yetu sasa ya kikanisa tunaitranslate kwamba ni nguvu ya Mungu.
Okay.
Lakini dunamis kama dunamis ni neno tu kama maneno mengine ya Kigiriki ambalo lina represent the word power.
Okay.
Yes.
Natamani nijue tuna 4 days conference. Ni mkutano wa siku 4 wa Dunamis.
Yes.
Lengo hasa la mkutano huu ni nini?
Nashukuru sana. Kama nilivyosema mwanzoni, maana ya neno dunamis ni nguvu, na tumeitranslate kwenye kanisa kwamba ni nguvu ya Mungu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kitakachokwenda kufanyika ndani ya siku hizi 4 ni kudhihirisha nguvu ya Mungu katika kanisa.
Okay.
Yaani maana yake ni kwamba kama tunavyofahamu kanisa letu la Reality of Christ ni kanisa ambalo linaonyesha uhalisia wa Kristo, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo tunatamani sasa uhalisia wa Kristo uweze kuleta kuonesha nguvu ya Mungu ya uhalisia ndani ya kanisa. Kwa hiyo ndio maana theme ikaja Dunamis. Baba maono yetu Baba Sanbela akaja na hiyo theme kwamba tunaita Dunamis, maana yake ni kwamba ni nguvu ya Mungu na idhihirike tuione ndani ya hizi siku 4.
Okay.
Yes, that is the pure meaning of it.
Okay. Natamani tufahamu majina ni mengi ya watumishi wa Mungu ambao watakuwepo. Natamani kujua ni watu gani hasa ambao watakuwa ni wanenaji na watu wakija wawe na picha hiyo.
Okay. Kwenye mkutano huu tutakuwa tuna wanenaji wakubwa watatu, ambapo tutakuwa na baba yetu Mchungaji Sanbela Kiando atakuwepo, yeye ndo atakuwa ni mwenyeji wa watumishi wa Mungu wote watakaokuwepo.
Okay.
Lakini katika wanenaji wengine wakubwa watakaokuwepo atakuwepo Mchungaji George Mukabwa, atakuwepo na Apostle Michael Orokpo kutoka Nigeria.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tutakuwa tuna wanenaji wakubwa watatu, japo watakuwepo watumishi wa Mungu wengi watakaohudumu katika mkutano huu.
Okay. Kwa hawa watatu ndio watakuwa tunasema ni wanenaji wakuu.
Ndio main speakers, yes.
Na Pastor George Mkabwa anatokea wapi kwa wale ambao hawafahamu wapate kuona?
Yes, Pastor George Mkabwa anatokea Mwanza.
Okay.
Ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemwamini sana kwa neno la lenye nguvu, neno la wakati, neno la kimafunuo kabisa.
Okay.
Kwa watu baadhi ambao wanamfuatilia kwenye huduma yake, anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba neno la Mungu linahubiriwa katika uhalisia wake. Kwa hiyo ni baba mchungaji ambaye atakuwepo na atashiriki katika mkutano huu.
Okay. Kwa nini sasa mkutano huu au conference hii inafanyika wakati huu? Kwa nini wakati huu ndio wakati ambao tumeona ni sahihi kufanya conference ya Dunamis na sio wakati mwingine wowote?
Ndio, nashukuru za moyoni. Naaminigi kwamba Mungu wetu ni Alpha.
Da, kabisa.
Na kama Mungu wetu ni Alpha, kila kitu lazima kina mwanzo. Mbeba maono wa kanisa la Reality of Christ amekuja na vision ya kuwa na ibada za kukutanisha Wakristo na watumishi kila mwaka. Na ibada hizi sio kwamba itaitwa Dunamis ni mwaka huu tu, lakini zitakuwa ni ibada za Dunamis ambazo zitakuwa zinafanyika kila mwezi wa 10, kila mwaka.
No. Oh, itakuwa ni kila mwaka.
Itakuwa ni kila mwaka, na hii ni season 1.
Kwa huu ni mwanzo tu. Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni season 1, lakini tunategemea kuwa na seasons nyingi. Kila mwaka tunafanya Dunamis, lakini kila mwaka pia kutakuwa kuna theme husika ambayo itakuwa inabeba mkutano wa mwaka huo husika.
Okay. Okay.
Mfano, mwaka huu theme yetu tulionayo ni Great Man.
Okay.
Great Man, na tunasimamia mstari wa Mithali 18:16. Mithali sura ya 18 mstari wa 16 ambayo inasema kwamba zawadi ya mtu umweka pamoja na wakuu. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii nguvu ya Mungu ambayo tunaenda kuishuhudia ndani ya siku hizi 4 zitainua ule ukuu ulioko ndani ya kila mtu atakayepata nafasi ya kuhudhuria ibada hizi.
Okay.
Yes.
Hiyo nimekupata vizuri sana mtazamaji. Kama kuna kitu natamani kukiuliza, Tuandikie ujumbe mfupi. Utaniruhusu nisome jumbe kidogo kabla hatujaendelea.
Kabisa kabisa kabisa.
Tunatamani sasa tuelewe conference hii itaanza siku gani na muda wake ni saa ngapi na itaisha siku gani? Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia labda hawajaelewa siku, tarehe na muda wa kuanza na kumaliza.
Kwa hiyo mkutano wetu wa Dunamis utakuwa ni mkutano wa siku 4 na utaanza tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2025 ambao ni siku ya Jumatano ndio unaanza.
Okay. Jumatano hii ambayo tunaienda.
Utakuwa ni mkutano wa siku 4.
Okay.
Kwa hiyo tutafanya Jumatano, tutafanya Alhamisi, tutafanya Ijumaa na tutamalizia siku ya Jumamosi.
Okay.
Kwa hiyo kwa siku ya Jumatano mpaka siku ya Ijumaa mkutano wetu utakuwa unafanyika jioni kuanzia saa 10 jioni.
Okay.
Na siku ya Jumamosi itakuwa ni mkutano wa siku nzima ambapo tutaanza saa 3:30 mpaka pale Mungu atakapoturuhusu kumaliza ibada, lakini definitely itakuwa ni maeneo, ni muda ya jioni.
Okay. Okay.
Yeah.
Nimekupata vizuri. Swali la mwisho ili tukuache ukapumzike. Natamani nifahamu wale ambao sasa wapo mikoani, kuna watu wako mikoani, kuna watu wako nje ya nchi ya Tanzania na wangependa kushiriki ibada hii ya Dunamis ambayo inaanza siku ya Jumatano hapa. Kuna utaratibu wowote ambao umewekwa aidha wa kujisajili au kuna ada, kuna viingilio au yani modality ikoje ya wale watu ambao wanataka kuja kushiriki?
Well, mkutano wetu wa Dunamis kwanza, ndugu mtazamaji, ni kwamba hauna kiingilio.
Okay. Hiyo iwekwe sawa hiyo.
Iwe clear kabisa, yani kwa Watanzania na ambao sio Watanzania, hatulipishi mtu yoyote kuhudhuria huu mkutano.
Okay.
Mkutano uko free, njoo uweze kushuhudia nguvu za Mungu zikiinua ukuu ulioko ndani yako ndani ya siku hizi 4.
Okay.
Lakini tuna utaratibu ambao tumeweka kama kanisa kwa watu ambao wako mbali na sisi.
Okay.
Tuna online registration iko kwenye website yetu ya Reality of Christ.
Okay.
Kwenye matangazo yetu mengi ambayo yametoka utaona tumeweka pale website ambapo ndani kuna sehemu imesema register now. Ni vipengele vichache tu vya kujaza pale ambapo ni website inayofahamika www.realityofchristchurch.or.tz. Kwa hiyo ukiingia pale ndani una register, lakini pia tutafanya registration pia hata hapa kanisani. Kwa hiyo kwa mtu anayetoka ndani ya nchi anakaribishwa mtu yoyote, anayetoka nje ya nchi wako ambao wanapiga simu wanasema wanakuja, na tunaamini tutakuwa na mkutano mkubwa sana.
Okay.
Lakini pointi kubwa ya msingi, hatuna kiingilio.
Okay.
Mkutano huu ni free na watu waje wapate kumuona Mungu ya.
Kwa hiyo hii linki inafanya kazi kwa watu hata ambao wapo ndani ya nchi au ni nje tu?
Watu wote walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi.
Nilikuwa nazungukia kwenye mitandao hasa page ya Reality of Christ, nikapata simu ya mtu ananiambia linki anajaribu kuregister hawezi. Nafikiri mnaweza mkawasaidia. Mfano technically mtu akipata shida anamcontact nani ili aweze kujisajili?
Sawa, kwenye posta zetu kama umeziona chini kuna namba ya simu ya mawasiliano.
Okay.
Lakini ndugu mtangazaji, hata sasa hivi kabla sija kwenye kipindi nimejaribu, nimemregister mtu na imekubali.
Ne.
Kwa hiyo kama kuna issue zote za kimtandao, namba ya simu iko pale na inapokelewa muda wote.
Okay.
Kwa hiyo tunakaribisha mtu yoyote ambaye anakutana na changamoto ya namna hiyo, tuko tayari kumsaidia muda wowote ule.
Okay.
Lakini ndugu mtangazaji, sio kwamba usiporegister hutakuja.
Okay. Yaani hiyo isimfunge mtu
Isije ikaone, isimfunge mtu kwamba kashindwa kuregister asije kwenye mkutano.
akashindwa kuja.
Hapana. Yaani registration ni kwa ajili ya kupata database, lakini pia kuweza kujua kama kuna watu wanatoka nje ya nchi, namna gani tutawatreat international people watakaokuwa wanatoka nje.
Yeah, okay.
Lakini kuna watu wengine ambao wana disability, umeona, vitu wajue, ili tuweze kujua kuna watu walemavu, kuna watu ambao wana changamoto za hapa na pale, tufahamu namna ya kuwa position.
Okay.
Lakini sio kwamba ni lazima kila mtu aingie online kuregister ili aweze kuja kwenye mkutano.
Okay.
Yes. Ukienda pale kwenye sehemu ya registration chini kuna sehemu imeandikwa comment. Kwa pale kwenye comment andika kile ambacho unakiona kwamba ni cha muhimu sisi kukifahamu kuhusu wewe.
Kifahamu. Okay.
Itatusaidia sana kuweza kujali na kuweza kukupa ile haki ambayo unastahili katika mkutano huu.
Ngoja nipokee simu hapa. Kwenye line ya simu unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Renatus, napiga simu kutoka Mbeya.
Okay, kutoka Mbeya. Karibu sana kwenye kipindi cha Sauti Therapy.
Asante, nashukuru tunawapata vizuri hapa kama familia, lakini pia nitaka niulize kuwa waimbaji Utakuwepo na waimbaji wakubwa ngapi, waimbaji wa kigeni hivyo?
Waimbaji wakubwa wakubwa. Basi sawa, nafikiri usitoke kwenye TV yako. Ilikuwa ni swali hilo hilo au na lingine, mtumishi wa Mungu?
Swali langu lilikuwa ni hilo hilo.
Ilikuwa ni hilo hilo. Basi sikiliza majibu yake hapa kutoka kwa mtumishi wa Mungu katibu.
Ndio.
Waimbaji wakubwa wakubwa.
Amesema waimbaji wakubwa wakubwa.
Yes. Sasa kwenye mkutano huu wa Dunamis tuna waimbaji watakao kuwepo katika siku hizi 4 za mkutano.
Yeah.
Lakini ninatamani washirika wote na watu wote wageni wa ndani na nje ya nchi waje kwenye mkutano, watakutana na surprise ya waimbaji.
Ili watakutana na surprise.
Lakini assurance iliyopo tu ni kwamba tutakuwa tuna joint choir ya Reality of Christ ambapo watahudumu wao, naomba ndio niwataje, lakini wengine tunaomba waje, watakuwepo wao wakubwa wakubwa, atakutana nao na watambariki sana.
Okay. Okay. Ili akutane nao hapa.